Please toka katika nyumba yangu Sofia.
Usifanye hivyo jamani, Bujra.
Sina haja na wewe Sofia.
Niache.
Please, please. Kwani una lazima gani na maisha yangu? Una lazima gani na maisha yangu? Sofia, nisikilize, sina haja na wewe. Nishapata mwanamke mwingine, sina haja na wewe.
Bujra, lakini mimi nakufanya nini Bujra? Kosa lako nini? Bujra, nisamehe.
Shika mizigo yako, toka.
Bujra, mbona wanifanya hivyo?
Nisikie. Sofia, achana na mimi, sawa? Wacha nitakuua. Hii nyumba uione paa. Hii nyumba uione paa.
Usiniue Bujra, kumbuka tulikotoka mwenzako Bujra. Usahau nini jamani?
Sofia, nakupatia dakika moja uwe umeokota virago vyako umeondoka.
Usiniache Bujra, mimi nitaenda wapi Bujra? Bujra, mume wangu nisamehe basi kama sawa, naenda baba, nisamehe Bujra, lakini Bujra, mimi nimekukosea wapi Bujra?
Toka. Sofia, sina haja na wewe. Nenda zako.
Bujra, Bujra, mimi nani atanipokea?
Nishampata mwanamke wa ndoto zangu. Go away.
Bujra, nisamehe, nisamehe basi Bujra, Bujra, nisamehe. Bujra, nisamehe mwenzako jamani, mimi aibu jamani, mimi nitaenda kwa nani? Mbona aniacha mwenzako mimi? Bujra jamani.
Baba, mbona umemfukuza mama?
Tatu mwanangu. Tatu, relax. Haya ni maneno tu ya wazazi. Sawa?
Hapana baba,
Tatu, nisikilize. Mimi ni baba yako na nakupenda, sawa?
mbona umfukuze lakini?
Tatu, nisikilize basi.
Baba, sijapenda wallahi.
Tatu mama, eh? Nisikilize please. Eh? Mimi ni baba yako na nakulea kwa uzuri tu.
Tatu mwanangu, nyamaza mama.
Naam.
Nyamaza. Nyamaza mama, usilie.
Tatu, huyu kuanzia sasa ni mwanao, sawa?
Nyamaza mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Huyu amekuja leo na ataishi hapa na wewe. Huyu ndiye mwanamke ambaye mimi baba yako napata furaha. Mama yako alikuwa hanipi amani, sawa?
Nyamaza mwanangu, usilie. Kila kitu kitakuwa sawa. Adamu, mimi niko hapa. Kila kitu kitakuwa sawa mama, umesikia? Nyamaza.
Angalia, mbembeleze. Mimi nahakikisha yule mpuzi ameondoka hapa. Alafu napitia dukani kabisa. Wewe mbembeleza, alafu mimi narudi.
Sawa basi, usichelewe. We. Shh. Nyamaza. Nyamaza. Sasa sikiza. Usione mimi yule mamako. Mimi sitakubembeleza kama yule mamako. Wanisikia? Sasa nataka ufute hayo machozi, uingie ndani. Huku ndani kuna kazi nyingi sana za kungoja. Uoshe vile vyombo, usafishe hii nyumba, alafu wanisikia? Kuna nguo zangu nahitaji unifulie ziko kule nyuma, sawa? Haya, ndani mara moja.
Huu ndio wakati mzuri wa kumwelezea baba vile ninavyoteswa hapa nyumbani. Siishi na amani. Baba.
Tatu mwanangu.
Naam baba.
Mbona Tatu kuna huzuni? Mimi nilikwambia hivi Tatu, eh? Kuondoka kwa mamako isiwe sababu ya wewe kuwa mnyonge.
Wallahi baba, hapa nyumbani mimi nateswa na niko kwetu.
Mimi najua ni ile umezoea, labda umemzoea mama yako, sasa wamtamani. Lakini huyu mama yako huyu mimi namuona yeye akupenda sana mwana.
Baba.
Mume wangu, naona kuna mwanao hapa mawili matatu.
Mke wangu.
Hebu njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Angalia mamako anavyokupenda huyu, eh? Tatu.
Mamako yakupenda huyu, una wasiwasi gani?
Kwani kuna shida jamani?
Mke wangu mtoto ana huzuni na ni vile amemkosa mama yake.
Ah, kweli
Kwa hiyo jaribu umpe, umfurahishe furahishe, eh? Huyu mamako chochote unachohitaji huyu mamako atakufanyia.
mwanangu, mimi ndio mamako kwa sasa, na nilikwambia chochote unachokihitaji, kama una tatizo lolote niambie mimi mamako, sawa?
Kabisa.
Wala usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Haya, nenda na mama ndani.
Ama labda alikuwa na shida, labda amekwambia pengine.
Mimi nataka muongee. Wewe unajua mzazi wa kike na binti huwa ndio wanaelewana.
Kabisa.
Sasa kama kuna tatizo lolote mwambie mamako, sawa?
Sawa mwanangu.
Aya baba.
Nenda na mama ndani.
Aya.
Mke wangu, basi leo andae chakula kitamu.
Ni sawa, haina shida.
Haya.
Sawa.
Mimi nataka kutoka kidogo. Ukinikosa hapa ujue nimetoka.
Sawa.
Ah.
Twende huko juu kaniambie. Ulikuwa unataka kumwambia babako nini?
Hakuna mama.
Oh, ulikuwa unataka kumwambia babako nini? Nilikwambiaje? Nataka nikutese. Yaani nataka wewe mtoto uteseke mpaka ufe, ikiwezekana nikutilie sumu kabisa. Nataka hii nyumba nibaki mimi peke yangu. Nitawale hapa ndani. Umenisikia? Sitaki kuona karibu na
Sawa. Baba.
mume wangu. Tatu alikuwa amenikosea, nikaona si vibaya kumrekebisha. Wajua watoto huwa sometimes wanakosea. Sasa mtoto akikosea lazima umrekebishe. Sasa alikuwa anajaribu tu kumrekebisha kidogo.
Muongo baba, wallahi muongo.
Kwa hiyo Aisha wanifanya mimi mjinga, sijasikia ulichokiongea hapa.
Nilikuwa najaribu.
Wewe ni kwa kusema utamtilia mwanangu sumu. Aisha. Ah? Wewe wataka kumtilia binti yangu sumu ndani ya nyumba ya baba yake. Ah!
Si hivyo mume wangu.
Usinishike. Usinishike Aisha.
Baba usimsikize kabisa, huyu mwanamke ni mbaya wallahi baba.
Please. Mwanangu tulia. Mimi nimeona kila kitu, nimesikia kila kitu.
Angalia vile alivyoniumiza, angalia tu.
Pole mwanangu. Mimi ndimi niambie nimekosea. Naomba unisamee mimi mwanangu.
Nilikuwa tu
Sikutaka kukusikiliza nikiamini huyu mwanamke yakupenda. Aisha, sitaki kufanya kitu kibaya kwako. Na kuomba tu, chukua kila kitu chako uondoke. Sitaki kutesewa binti yangu.
Mungu nisamehe.
Nisikilize Aisha. Ha? Wewe umenifanya nimeachana na mama wa wanangu. Umenifanya mimi nimeachana na mama yake huyu Tatu. Nikijua wewe utanilea mwanangu vizuri. Kumbe wewe lengo lako ni kurithi hapa ndani na kunitesa.
Mume wangu naomba unisamehe, twende ndani tukaongee.
Usimsamehe baba.
Hakuna la kuongea.
Tatu.
I think unijue vizuri. Nimekwambia uondoke kabla sijafanya kitu kibaya. Na kuomba pita ndani, chukua kila kilicho chako uondoke. Sina muda wa kukusikiliza wewe kulia hapa.
Nisamehe jamani.
Kwanza hivi toka na kuletea kila kitu chako huko. Kachukua nguo zake umletee.
Mume wangu nisamehe. Tatu mwanangu nisamehe. Jamani mwenzenu naomba mnisamehe. Ni shetani tu aliniingia. Mume wangu Tatu. Sameheni jamani, nimeumbuka mimi jamani, nitakuwa mgeni wa nani jamani, nisameheni. Zenu nimeumbuka, nitakuwa Tatu.
Shika mizigo yako, toka hapa, toka kabisa, sitaki.
Tatu nisamehe, nisamehe mwanangu, nisamehe Tatu.
Nakwambia toka, toka kabisa. Usiwahi rudi hapa.
Nisameheni jamani.